Kwa majina ninaitwa Deusdedit Isaac Soka, ni mwananchi wa kawaida kabisa wa Tanzania, Tanganyika, na pia ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu. Leo tumefika kwenye kituo cha polisi Central kwenye ofisi ya kanda maalum ya Dar es Salaam, ambapo Jumanne iliyopita tulileta barua kwa ajili ya maandamano tukipinga mambo mawili na tukitaka jambo moja lifanyike haraka iwezekanavyo. Jambo la kwanza ikiwa ni mkataba wa TPA na DP World, ambapo sisi tulisema kwamba kwenye mkataba huo kuna vitu ambavyo tulikuwa tumeviona ambavyo havipo vizuri. Ukiangalia kwamba kuna stabilization clause ambayo imewekwa pale, ambapo hiyo stabilization clause inaweka riski ya kampuni ya DP World, wanakuwa wana riski kubwa sana, na sisi tunakuwa na riski kubwa. Ile stabilization clause ukishaiweka kwenye mkataba, ina maana kwamba hata kama wakichafua mazingira sisi hatuwezi kuclaim sehemu yoyote, hata kama wakitaka chochote, hata kama wakiamua yani wanaweza wakafanya mambo ambayo sisi hatuwezi tukayazuia kisheria kama nchi. Lakini pia kuna kile kifungu cha 23(4) ambacho hakionyeshi ukomo wa mkataba. Sasa kwa sababu inasema kwamba mpaka watakapomaliza mradi. Tunapoangalia ni kwamba ukiangalia kwamba tuna bandari nyingi, kwa mfano kama Mto Rufiji, wanaweza wakaja kuwekeza let's say 300. Kuna like sijui Tanganyika wanaweza wakaja kuwekeza labda baada ya miaka 4. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa huu mkataba ni hauna ukomo. Sasa hakuna mkataba kama huu. Kwa hiyo tulileta kwenye barua yetu tuliandika kwamba tunaandamana kwa sababu ya huo mkataba ambao tunasema ni mkataba wa ajabu, ni mkataba wa ovyo, na tukahitaji kwamba Rais Samia aweze kukatisha mara moja huo mkataba. Lakini kitu kingine ni ule mswada ambao uliopitishwa na bunge legelege, bunge la Samia Suluhu, bunge la kupita bila kupingwa, bunge la kuiba kura ambalo ni zao la Magufuli. Kwa hiyo moja kwa moja pia tumepinga huu mkataba ambao pia tayari umeshapitishwa, ambao ni mswada sasa hivi unasubiriwa na rais kusainiwa, ambapo ukiangalia kwenye kifungu cha 19 moja kwa moja unaona kabisa kwamba wanawekewa kinga kwamba wasiweze kushtakiwa kwa makosa ya jinai. Sasa wakati huu dunia na teknolojia inakuwa, dunia inakuwa na demokrasia, kitendo cha kuwapa watu fulani kinga unaenda kuwaumiza watu wengine na tunaenda kuvunja haki za binadamu, kwa sababu watu watakuwa wanaona kwamba wanaweza wakafanya jinai kwa sababu tayari moja kwa moja wana kinga. Kwa hiyo sisi tulipokuja polisi hapa tumeambiwa kwamba moja kwa moja sasa baada ya kuleta barua yetu, ofisi ya kanda maalum inatudirect kwamba turudi wapi? Turudi Temeke kwa OCD ili tumpelekee barua. Na sisi hapa sasa hivi tunaandika barua na leo leo tutaipeleka kwa OCD wa Temeke. Hatutokata tamaa na maandamano ya Jumatatu yako pale pale. Blue Monday. Yani tunaposema blue ina maana tunaenda kulinda, inawakilisha bahari, inawakilisha mito, inawakilisha maziwa. Kwa hiyo sisi tunachoenda kukifanya sasa hivi ni kulinda rasilimali za Tanganyika. Sisi kama Watanganyika tutasimama kuipigania nchi yetu, tutaendelea kuipigania nchi yetu, na pia ninatoa wito kwa Watanzania waendelee kujikita kwenye huu mjadala wa DP World, na tuhakikishe kwamba hatutaweza kuingiziwa mikataba ambayo itakuja kuligharimu taifa letu vizazi na vizazi. We have to fight today and to live a good life tomorrow. Lakini tukiendelea kukaa hapa tukasema kwamba this time to sleep, ina maana kwamba tomorrow tutakuwa na maisha mabaya na vizazi vyetu vitatupiga fimbo kwenye makaburi yetu, kwa sababu tutaonekana tulishindwa hata kulinda rasilimali za nchi yetu. Hili swala halihitaji itikadi. Sisi ni wananchi wa kawaida kabisa, na tupo hapa na tutaendelea kuwepo hapa na tutaendelea kupigana, ila Jumatatu maandamano yapo pale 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 kuelekea Ikulu na kumwambia kwamba Rais Samia Suluhu kwamba hatutaki hii mikataba ambayo inaenda kuligharimu taifa letu. Muda ni huu, muda ni huu, watu tuamke, tuzidi kupambana. Maandamano yatakuwepo pale pale. Tutatoka manyumbani kwetu, tutakutana Karume, tutaenda mpaka Ikulu ya Magogoni kumwambia Rais Samia Suluhu kwamba hatuwezi kukubali, sisi sio wajinga. Rais Nyerere mwaka 1961 Alipigania uhuru wa Tanganyika ili Watanganyika tusiendelee kuwa koloni, tusiendelee kuwa watawaliwa wa watu wengine. Leo hii elfu mbili na ngapi, 2023 mnataka kuturudisha tuwe wakoloni wa Waarabu. Hiyo kitu hatutaki, hatutaki na hatuwezi kufanya na wala hatuwezi kunyamaza. Asanteni sana, nashukuru sana.
Langu naitwa Joel Msuya, mimi ni mwananchi wa kawaida. Niendelee kukazia tu pale ambapo ameongea mwanaharakati Deo Soka ya kwamba maandamano ambayo tumepeleka kibali, tumepeleka barua jeshi la polisi kwa ajili ya kutaka kuyafanya siku ya Jumatatu yapo pale pale, na tunayafanya maandamano kama Watanzania wenye mapenzi mema na nchi hii, tukijua kabisa haiwezekani huu mkataba ambao unatakiwa kwenda kusainiwa na serikali ya Tanzania ukasainiwa kama wa kina Chifu Mangugo wa Msovero, kwa sababu ukiangalia mkataba huu una dosari nyingi, una dosari nyingi. Ukiangalia swala la muda, swala la muda hauna muda wa ukomo. Sasa ni mkataba wa aina gani? Na watu ukiangalia kwa wale ambao wamesoma huko vyuoni na wapi, ili mkataba uwe na sifa za mkataba ni lazima kuwe na muda specific. Sasa mkataba ambao hauna muda wa ukomo, huo mkataba ni batili, na sisi tunaupinga. Hatutakubali taifa letu kuweza kuuzwa kinyama hivi, sisi tulikuwa tunashuhudia. Kwa hiyo tutalinda rasilimali za nchi yetu kama bandari zetu, ndio maana tuko hapa na tunaendelea kutetea. Na ninataka kutoa wito kwa Watanzania, Mtanzania yote mwenye mapenzi mema na nchi hii atuunge mkono katika hili swala, aungane na sisi kuhakikisha kwamba tunatetea rasilimali yetu ya bandari ili ziweze kuwa salama, kwa sababu tumeona kuna watu ambao wanafanya mambo ambayo sio kabisa ya kiuzalendo, hayaendani kabisa na utaifa wetu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maandamano yetu ya siku ya Jumatatu tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 yako pale pale, na tutaandamana bila ukomo mpaka tuhakikisha kwamba wamesitisha mkataba huu ambao wanataka kwenda kuusaini. Asanteni.